Sasa hili tunaweza tukaliita kwamba ni good battle kwa klabu ya Wydad Casablanca kutokea Morocco, lakini pia the same kwa klabu ya Kaizer Chiefs kutokea South Africa. Na bwana, yote kwa yote ni kwa sababu ya Profesa Nasreddine Nabi kwamba anamhitaji mchezaji wake ambaye aliweza kumkuza na kuweza kumuinua katika klabu ya Wananchi. Of course ni taarifa ambayo tumeweza kuipata kwamba klabu ya Wydad imeweza kutoa ofa, lakini the same kwa Kaizer Chiefs. Na kwa klabu ya Wydad na Kaizer Chiefs bwana, wameweza kuwekewa bilioni 2 na ushe kama endapo watakuwa na nia, lakini pia na uhitaji kwa mchezaji huyu, na yote kwa yote nafikiri yanawezekana. Kikubwa tu ni ule uhitaji ambao kama endapo Mzize atataka kutimkia kwenye klabu ya Kaizer Chiefs ama Wydad, yani hapo kinachoshindaniwa ni upande wa Burungutu. Kama wanamhitaji manake ni kushindana kipesa, na yeye mwenyewe pia mchezaji aangalie mapenzi yake yanampeleka wapi. Lakini mpaka sasa hivi imeweza kuonekana kwamba Clement Mzize amevutiwa sana na klabu ya Wydad Casablanca, hivyo nafikiri huenda ikawa ni nafasi pekee sana na ikawa pia ni sababu kubwa kabisa kwa Clement Mzize kuondoka kwenye klabu ya Wananchi na kuelekea katika klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco. Na hapa kwa hizi zote timu mbili ni timu ambazo zipo kwenye ligi kubwa, nikianza na South Africa lakini pia na Morocco the same, kwamba amekuwa katika piki ya hali ya juu sana. Yani hapa ni nafasi pekee sana ambayo Clement Mzize kama endapo pesa litatolewa dongo hilo kuelekea kwenye klabu ya Wananchi kwa GSM, manake itakuwa nafasi ya yeye kama yeye kuendelea kupiga hatua na kutengeneza CV katika kimataifa, lakini pia kuja kuwa mchezaji bora wa kimataifa kwa Tanzania yetu. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.